Eza, kulikuwa na mwandishi, an expert in the law, yani ile watu ambao wamesomea sheria, sheria za Musa, mpaka wamegram, wameshika sheria zote, anajua kuanzia number one. Unajua mtu anaitwa lawyer. Lawyers ni ile watu hata akienda kotini kutetea mtu, ni ile watu ambao wanajua sheria, wamegram. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema kwamba mi nataka hiyo profession ya kuwa lawyer, I want to be a lawyer? Uko katika college ama uko katika shule unasema unataka kuwa lawyer, inua tu mkono, utakuwa lawyer. Nani anataka kuwa lawyer? Hakuna mtu anataka kuwa lawyer. Mwenye ako college, mwenye ako primary, mwenye ako nini, hakuna mtu anataka kuwa lawyer. So huyo mwanasheria akauliza Yesu swali moja, akasema katika sheria ni sheria gani ambayo ni kuu kwa hizi sheria 10? In the Ten Commandments, which one is the greatest? Yaani sheria gani ndio kuu zaidi kwa hizi sheria? Yesu akaambia sheria kuu ni upende Mungu wako kwa nguvu zako zote, upende Mungu wako kwa mawazo yako yote, upende Mungu wako, Bwana asifiwe sana, kwa moyo wako wote. Wapendwa, ukiangalia watu wengi hata kumtumikia Mungu ni ngumu, ni ngumu kwa sababu ya kitu inaitwa upendo. Kama unapenda Mungu, hata kumtumikia ni rahisi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Huwezi sukumwa. Kama ni kutoa unatoa, kama ni kumtumikia Mungu unatumikia Mungu kwa sababu unampenda. That's why mtu kama Ibrahimu hakuwa na shida. Mungu anamwambia kwamba nataka umtoe mwana wako wa pekee Isaac, na Abraham anasema mimi sina shida, mimi natoa because I love you. Bwana asifiwe sana. Lakini unapata siku ya leo watu wengi wana struggle, watu wengi yani wanaona kwamba ni ngumu kutoa, kumtumikia Mungu kwa sababu ya upendo. Wapendwa, Yesu akasema in the book of Matthew chapter 15 verse 7 ya kwamba watu hawa wananipenda kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mimi nimeenda wakati wanafanya mchango. Kuna siku nilienda ile watu wanafanya mchango, nilienda siku moja nikasema nataka tu niende niangalie. Yaani unapata mtu anatoa 100,000, unapata mtu anatoa 50,000, unapata mwingine anatoa 200,000. Yaani mtu anatoa pesa mpaka unaangalia hiyo ni pesa kweli? Alafu baadaye nikawa nauliza mwingine, na hizi pesa yenye watu wanatoa, mbona mtu anatoa 200,000 na hana shida? Mbona mtu anatoa 100,000 na hana shida? Akasema hizi pesa yenye huyu mtu ametoa, hizi pesa zinaandikwa, na hizi pesa ako sure ya kwamba lazima itarudi. Bwana asifiwe sana. Anajua hata nikitoa 50,000, hii 50,000 bado itarudi tena, itarudi na interest. Haleluya, itarudi na faida, itakuwa na faida, si 50,000 tena, itarudi na 55 ama 60. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mbona usijaribu Mungu? Mbona usipende Mungu? Mbona usipende Mungu na umtumikie Mungu kwa moyo wako wote? Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yesu akasema upende Mungu wako kwa moyo wako wote, upende kwa nguvu zako zote, upende yeye na upende jirani yako kama nafsi yako. Wapendwa, kama tungekuwa tunapenda jirani, hatungekuwa na maneno. Haleluya. Unapata saa hizi hata majirani wengi hawasalamiani. Unapata siku ya leo majirani hakuna kutembelea. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema penda jirani yako kama nafsi yako. Unapata siku ya leo mtu wa Pente ataki mtu wa ya Redeemed. Unapata mwingine ya Full Gospel hawasalimiani because of that religion. Yaani watu wamewekewa mipaka na kitu inaitwa religion. Huyo sio wetu, huyo ni mtu wa AIC, huyo ni mtu, huyu ni Mkatoliki.
Tuelewane na Mkatoliki. Bwana asifiwe sana. Hatusalimiani, mimi Mkatoliki sitaki mtu wa SDA, hapana, mimi sitaki mtu wa SDA. Umewekewa mpaka na kitu inaitwa religion. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuwapende watu wote. Bwana asifiwe sana. Tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie Yesu makofi kwa hiyo katika jina la Yesu. Hebu tusomee katika 1 Corinthians chapter 13. Ninaelekea kumaliza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi 8.
Inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari mdogo wa kwanza nasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Mstari wa 4. Upendo huvumilia, huifadhili, upendo hauhusudu, upendo haustakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Mstari wa 7. Huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote.
Wachie tu hapo. Thank you very much.